Wetu kwa wanambeya wote, tuendelee kumcha Mungu sana, tuendelee kumcha Mungu sana, kwa sababu nchi yetu imebarikiwa, imekuwa na amani na utulivu. Amani hii haiji hivi hivi bila nyinyi kanisa. Tunawashukuru sana viongozi wa dini na hasa viongozi wa dini wa mkoa wa Mbeya na Tanzania nzima kwa kazi kubwa, na nyinyi waumini kwa kazi kubwa mnaofanya. Mkija kwenye maombi, nyinyi mnafikiri mnaomba vitu vya kawaida, lakini mnaiombea taifa. Nimesikia kwenye maombi yenu mkimwombea rais, na mimi nawashukuru sana kwa sababu kwa mkoa wa Mbeya mimi na mwenyekiti ndio tunaowakilisha nafasi ya Mheshimiwa Rais katika chama. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tuendelee kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi anayofanya ni kubwa sana. Kwa hapa Mbeya mmeona, lakini mmepata kiongozi mkubwa duniani hapa Mbeya. Tupigie makofi Daktari Tulia Ackson, tupigie makofi mengi. Nitashangaa kwenye maombi yenu kama hamumuombei mtoto wenu. Juzi tu alikuwa ameenda huko kwenye usuluhishi kuangalia Israel, amerudi. Jana niliona yuko Dubai kwenye mikutano wa hali za mazingira. Tunasema kwenye mambo ya mazingira. Mambo ya mazingira ni pamoja na haya mafuriko, madini. Kwa tumuombe, ni mbunge wa Mbeya mjini, lakini ndio spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndio rais wa Umoja wa Mabunge duniani kote, anatoka Mbeya. Mnaposali, wakati unatusalia sisi viongozi wa chama, usiache kumwombea Daktari Tulia Ackson, binti yenu, mtoto wenu, kila mtu amwombee. Na hapa nazungumza kwa vyama vyote. Ni nadra sana mchungaji kupata kiongozi wa dunia kwenye mkoa wenu, nadra sana. Wanasema na kila mtu asikie na kila mtu aombe. Mimi nawaomba wana Mbeya, kwa kupitia hapa tulipokuja kusali, tumuombee Dr. Tulia wote, tumuombee, tumweke kwenye mkono wa Mungu. Kazi anayofanya peke yake hawezi, mpaka Mungu na mkono wake uwe juu yake.